Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala rasulillahi almustafa, amma baad. Ndugu zangu watazamaji, leo tutazungumzia kaifa nastakbilu shahru Ramadhani, vipi tuupokee mwezi mtukufu wa Ramadhani ikiwa tumebakisha ayama maadudati, masiku machache kuingia ndani ya mwezi mtukufu huu, mwezi uliobarikiwa, mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, hii itakuwa ni sehemu ya kwanza, tutaenda mpaka sehemu ya 10 insha Allahu taala, lakini hii itakuwa ni sehemu ya kwanza. Ndugu zangu, mwezi wa Ramadhani tunatakiwa kuupokea kwa furaha, tunatakiwa kuupokea kwa furaha. Kwa nini? Kwa sababu hakika ya mja mwema anaipokea misimu ya kheri kwa kumtii Mwenyezi Mungu na kwa furaha. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu azza wa jalla asema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, kueleza sifa za masahaba walivyokuwa, anasema wa idha ma unzilati suratu faminhum man yaqulu ayyukum zadatuhu hazihi imana. Maswahaba walikuwa wakiteremshiwa sura, ikishuka sura basi wanaulizana, jamani, nani sura hii imemzidishia imani? Allah asema fa amma alladhina amanu, basi wale wenye imani, fazadatuhum imana, ile sura inakuwa inawazidishia imani, wa hum yastabshiruna, na hali ya kuwa wana furaha, wanakuwa wanaifurahia ile. Kwa hivyo mja mwema kwa kawaida misimu ya kheri huwa anaipokea kwa kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na huwa anaipokea kwa furaha. Na shahru Ramadhanul Mubaraka, mwezi wa Ramadhani uliobarikiwa, minal azminati almubaraka, ni katika zama ambazo zimebarikiwa, ambazo waja wengi huwa wanarudi kwa Mola wao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wayatubu al-uswatu min dhunubihim, na wale wenye kumwasi Allah basi kwa hakika ndani ya mwezi wa Ramadhani huwa wanatubu na kumrudia Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Na waja huwa wakielekea misikitini, misikiti inajaa nyakati zote mashallah kwa watu kufanya ibada. Kwa hivyo tunatakiwa kuupokea mwezi wa Ramadhani kwanza kwa furaha, sio kwa kuvunja jungu wala sio kwa miziki. Wa kana salafu salihi, na waja wema walikuwa yafrahuna liqudumi shahri Ramadhani almubaraka farhan shadida, walikuwa wanafurahi kwa kujiliwa na mwezi wa Ramadhani, mwezi uliobarikiwa, tena furaha kubwa. Wadhalika lianna siyamuhu ruknun min arkani lislam, kwa sababu kule kufunga mwezi wa Ramadhani ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Kama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alivyosema, bunia alislamu ala khamsi, Uislamu umejengwa katika nguzo tano. Shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, nguzo ya kwanza kushuhudia Mwenyezi Mungu mmoja na Muhammad ni mtume wake. Wa iqami swala, na nguzo ya pili ya Uislamu kusimamisha swala, kudumisha swala. Wa itai zaka, na nguzo ya tatu kutoa zaka. Wal haji, nguzo ya nne kwenda kuhiji Maka. Wa saumi Ramadhana, na nguzo ya tano katika nguzo za Uislamu ni kufunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo mwezi wa Ramadhani tunatakiwa kuupokea kwa kufurahia kule kuja kwake na sio kuuchukia, na kadhalika sio kwa kuvunja jungu na kumwasi Mwenyezi Mungu kwa miziki na kadhalika. Wallahu ta'ala a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.